Katika siku ya leo nilikuwa napenda kuelezea nguvu ya uchumi. Nguvu ya uchumi imekuwa ikitawala maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Kumekuwa na tofauti kubwa duniani katika maendeleo, hasa kwa elimu ya sayansi na ufundi. Hii ni kutokana na kupanuka na kuongezeka kwa fani hizi katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, biashara na viwanda. Kutokana na tofauti ya maendeleo duniani, kumekuwa na nchi ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili na wa tatu. Je, ni kwa nini umegawanyika katika nyanja tatu? Jibu ni moja tu, nguvu ya uchumi. Kama kuna nchi zenye uchumi hafifu, na nguvu ya uchumi ndiyo iliyoleta mgawanyiko huu. Na huu mgawanyiko utaisha tu pale tutakapokuwa na nguvu ya uchumi imara na unaojitosheleza. Hiyo ni nguvu ya uchumi kimataifa. Nguvu ya uchumi kwa mtu binafsi vile vile bado ni suala linalotutesa wengi. Wapo wanafunzi walioshindwa kuendelea na elimu ya chuo kikuu, sababu ni moja tu, nguvu ya uchumi. Wapo watu ambao wamekuwa wakiteseka na njaa kali katika sehemu mbalimbali za dunia, na sababu ni moja tu, nguvu ya uchumi. Wapo watu ambao wamekuwa wakiishi bila kuwa na makazi katika sehemu mbalimbali duniani, na sababu ni moja tu, nguvu ya uchumi. Wapo wanachuo katika sehemu mbalimbali duniani ambao wamekuwa wakiishi na kusoma kwa tabu sana, kula vyakula duni na kuishi maisha magumu. Yote hayo sababu ni nguvu ya uchumi. Watu wengi wamekuwa na mipango mbalimbali ya kukamilisha, lakini kikwazo kikubwa ni nguvu ya uchumi. Maisha ya kila siku katika mitaa mbalimbali popote duniani, katika kupata huduma mbalimbali za jamii, nayo yametawaliwa na nguvu ya uchumi. Watu wanaomaliza elimu katika fani mbalimbali, baada ya kumaliza tu wamekuwa wakihitaji ajira ili wamshinde nguvu ya uchumi. Ukitaka kutumia vizuri smartphone kwa mambo mbalimbali ya manufaa, utahitaji uishinde nguvu ya uchumi. Na vile vile hata kumiliki tu smartphone inayoeleweka kweli, ni smartphone yenye viwango, bado nguvu ya uchumi itakuhitaji uishinde kwanza ndiyo uweze kumiliki. Ukitaka kuvaa vizuri, nguvu ya uchumi ndiyo inayoamua. Ukitaka kupendwa na watu mbalimbali duniani na kuwa na marafiki wengi, jibu ni nguvu ya uchumi tu ndiyo inayofanya kazi. Ukitaka kuwa mtu unayesaidia watu mbalimbali ambao ni wahitaji, wasiojiweza, walemavu na daima wanahitaji msaada, bado nguvu ya uchumi ndiyo itakuhitaji uishinde kwanza ili ufanikishe jambo hilo. Na watu wengi duniani wanapenda kutoa misaada, lakini wanashindwa kwa sababu ya nguvu ya uchumi. Voltaire aliwahi kusema, "When it is a question of money, everybody is of the same religion." Nguvu ya uchumi ni suala ambalo kila mtu linamtesa. Oscar Wilde aliwahi kusema, "When I was young, I used to think that money was the most important thing in life. Now that I'm old, I know it is." Hata sisi huwa tunawaza, labda nikiwa mkubwa nitakuwa na hela, lakini kadri muda unavyoenda bado huoni saini yoyote ya kuwa na hela. Nguvu ya uchumi bado inakuhitaji upambane na uweze kumiliki pesa za kutosha. Nguvu ya uchumi inawafanya watu wakose amani, furaha na utulivu. Nguvu ya uchumi inafanya watu wanabaguliwa. Nguvu ya uchumi inaleta migogoro katika nchi mbalimbali. Tujibidishe na tusikate tamaa na kupambana na changamoto ya uchumi. Tujibidishe kutafuta fursa. Tujibidishe kutumia vipaji vyetu. Tujibidishe kuwa na nidhamu. Tujibidishe kutumia muda kwa mambo muhimu. Muda ni mali. Tujibidishe kwa kuwekeza katika kusoma vitabu mbalimbali. Tujiamini kwamba tutaweza na kuwa na uthubutu na imani thabiti, na kwa kufanya hivyo tutaweza kuishinda nguvu ya uchumi na kutengeneza pesa za kutosha kwa maisha yetu ya kila siku. Kwa leo naishia hapa, tutaendelea kukutana kwenye inspirational video zinazofuata.
Na vile vile usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.